BMG, pamoja daima.
Magufuli alizomewa kwenye mkutano wake wa hadhara Bukoba. Watu hawakwenda licha ya kupeleka watoto wa shule na nini, lakini alizomewa, ikabidi wazime matangazo ya TBC. Sasa sisi tulipoenda mkutano wetu wa Bukoba ulikuwa mkubwa sana, na tulifanya kama mtu anafahamu jiografia ya Bukoba ilivyo, tulifanya maandamano makubwa kuanzia karibu Misenyi kule mpakani mpaka kwenye viwanja vya Gymkhana nani beach pale beach ya Ziwa Victoria. Sasa tumepita mahali ambapo kuna ofisi ya CCM ya mkoa, na tulipofika pale tulishambuliwa sana kwa mawe na wana CCM waliokuwa wakirusha mawe kutoka kwenye ofisi yao juu ya jengo la ofisi ya CCM ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tulinyeshewa mvua kidogo ya mawe na wana CCM kwa hasira tu kwamba tulifunika mji kwa namna ambayo ilionyesha wazi kabisa mapenzi ya watu yako upande gani katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi mkuu. Hiyo ilikuwa incident ya kwanza ambayo imetia doa katika mikutano yetu. Pigwa mawe, nasikia baadaye polisi walienda kukamata watu, wamekamata watu, sijui, sijapata taarifa rasmi, lakini ndivyo navyosikia sikia. Siku ya pili Katoro nako walijaribu kuja kuvuruga, walikuja walituletea mabango barabarani. Of course tulipita tulipoenda kwenye mkutano mkubwa sana. Wakaja na mabango yao wanataka kufanya vurugu, lakini nasikia walidhibitiwa vizuri tu. Mimi nilikuwa mbali, hata sikuweza kuona, lakini kulikuwa na kitu kama hicho. Ya tatu ya juzi Geita mjini. Na Geita mjini kulikuwa na taarifa mapema kabisa kwamba wana CCM, vijana wa CCM walikuwa wameandaliwa kuja kutupiga mawe, na tuliingia kwa procession kubwa sana, maandamano makubwa sana. Basically tumekuwa tunaandamana katika mikutano yetu yote, kwa sababu watu huwezi ukawazuia kuja kutupokea. Kwa hiyo inawatia hasira kwamba mgombea wao inabidi wampelekee watu kwa malori na matela, wa kwetu wanapiga kura kwa miguu yao. Kwa hiyo tulipofika mahali fulani, wa vijana walikuwa wameandaliwa, wakarusha mawe sana. Na bahati nzuri polisi wakaweza kuwadhibiti. Polisi walipiga mabomu ya machozi wakawatawanya, na tukafanya mkutano mkubwa sana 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 Geita mjini juzi kuachia jana. Haya matukio matatu ndiyo matukio pekee ambayo naweza nikasema kwamba yametia doa shughuli ambayo tumeifanya vizuri sana. Watanzania wanatuunga mkono sana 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 kuliko ambavyo nitegemea nilipokuwa naanza kazi hii. Tunaungwa mkono sana na uchaguzi mkuu huu tutashinda kama hali ndio hii kila mahali ambako tumepita. Uchaguzi huu tunampiga Magufuli na chama chake asubuhi na mapema. Niseme neno la mwisho kuhusu jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla. Tulipokuwa tunaanza shughuli hii tulikuwa na hofu sana na jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi letu kihistoria limetumika kama armed wing ya CCM. Tumevurugwa kwa muda mrefu sana na jeshi la polisi. Lakini niseme kwamba tangu tumeanza kampeni na especially katika hii raundi ambayo tupo, Jeshi la polisi limetupa ushirikiano mkubwa sana. Misafara yetu angalau kuanzia mkoa wa Kigoma mpaka hapa ambapo tumefika Mwanza, msafara wangu na timu yangu umekuwa na police escort muda wote. Polisi wamekuwa wanatangulia, wamekuwa wanalinda, wana clear njia, wanatupeleka kwenye mikutano katika mahali ambapo wasingekuwepo ingekuwa vigumu sana kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa jeshi la polisi limejiendesha katika uchaguzi mkuu huu kwa namna ambayo kwa sisi ambao tumekuwa victims wake mara nyingi, ninadiriki kusema kwamba jeshi la polisi limetekeleza wajibu wake vizuri sana katika kipindi hiki. Nasikitika kusema kwamba pamoja na jeshi la polisi kutekeleza wajibu wake kitaalamu namna hiyo, lakini tumesikia kwamba hao askari polisi wakuu wa maeneo ambayo tumepita wamekuwa victimized, wamesumbuliwa. Tumesikia kwamba mkuu wa polisi wa mkoa wa Geita na OCD wa Geita baada ya ule mkutano mkubwa wa juzi, tunasikia wamehamishwa mara moja tu baada ya nini, kwa sababu waliopiga mabomu wana CCM apparently waliokuwa wanafanya fujo. RCO wa mkoa wa Songwe ambaye alipewa amri na mkuu wa mkoa Brigadier Jenerali Mwangela awakamate viongozi wote wa Chadema pamoja na wagombea wote, akakataa. Tumesikia amehamishiwa sijui Arusha. Kwa hiyo inasikitisha kwamba polisi wanapofanya kazi yao kwa mujibu wa taratibu zao za kitaaluma, inaelekea kuna namna ambayo wanakuwa victimized.